Chenye inaweza fanyika saa hizi ni sisi wenyewe kuimarisha chama yetu, sio kuangalia Ruto anafanya nini. Unajua shida yetu ilikuwa tu moja, tulichukua party leader tukapea mzee, anafanya rally moja kwa mwezi, ni kama monthly period. Lakini William Samoei Ruto anafanya rally karibu 50, sisi tunafanya moja. Omosh, tulia, tulia, hii ni wisdom. Kwa hivyo nataka kusema hivi, wacha niingie kwa mambo ya fuel jameni. Mambo ya fuel ni international crisis. Tuliona ile vita ilikuwa Middle East, na huko ndio mafuta yetu inatoka. So hiyo ndio imefanya mafuta yetu ikapanda kidogo, lakini serikali iko na experts, iko na intellectual Opiyo Wandayi mwenyewe, na tunawaambia with time hii maneno itashughulikiwa na by tukienda by next month hiyo mambo ya fuel tutakuwa tumeshughulikia, kwa sababu hii broad base ni kutetea wananchi, tunawashughulikia. Nikimalizia Bwana Spika, mimi nataka kuwaomba hivi, naomba watu wa Jacaranda bunge, nimeona hata nimesikia hapo Ria akitishatisha watu ati nywele sosa atatolewa mbio. Nywele sosa wakikutoa ukuje Kibera. Huko pia tunatoa watu wa one term tukileta huko. So tunataka kusema two term, tunajua hawa watu wanapinga two term, tunawaelewa. Unajua mtu kama Yesu Nyalo, hawa ni watu wa huko Siaya. Shida yao ilikuwa ni kuenda nyumbani. Saa hizi tunawajengea SGR, hakuna excuse. Ni lazima mtu aende nyumbani ikifika Desemba. Sasa kama unaona Ruto akimaliza hiyo SGR na amalize ile barabara ya Mau Rironi Summit, itakuwa hakuna excuse. Ukuja hapo tuambie utaki kuenda nyumbani juu barabara ni mbaya, tunakuambia tumia SGR. Kwa hivyo jameni, mimi nawaomba fomu ni moja na ni two term. Tuseme two term. Two term. Asanteni sana.
Agenda, speaker, agenda bana.